Naam, Jumamosi teule, mpenzi mtazamaji, mahali popote pale ulipo, natumai kuwa mzima na upo tayari kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kwa moyo mkunjufu nakaribisha kwa taarifa hizi tulizokuandalia kwa mapana na marefu. Lako tu ni kuniazima jicho na sikio, na kwangu mimi nitakuwa na kujuza yanayojiri katika tasnia ya habari. Jina langu ni Frida Mwaka, lakini kwa sasa tupate vidokezo.
Ufisadi wote ambao umeendelea katika County Assembly ya Bungoma, wao pia ni wahusika wakuu, kwa sababu wao ndio representative wa wananchi.
Madai ya ufisadi yaibuka katika bunge la kaunti ya Bungoma, na sasa wanaharakati wanasema hawana budi ila kutafuta haki mahakamani. Moto wateketeza baa moja eneo la Zambezi katika kaunti ndogo ya Kikuyu huko Kiambu kwenye mkasa unaohusishwa na mzozo wa ardhi.
Mafuta ikiongezewa bei, na sisi tuongezee bei kwa 20% for every route.
Na huko Embu, wakazi waambiwa kujiandaa kwa gharama ya usafiri kwenye magari ya umma, nauli ikitarajiwa kupanda kwa 20% kuanzia Septemba tarehe mosi. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende katika kaunti ya Bungoma ili tuweze kujua ni yapi yanayojiri. Wanaharakati wa shirika la kijamii katika kaunti ya Bungoma wametishia kuelekea kotini kushtaki bunge la kaunti hiyo kwa ubaradhifu wa fedha katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya bunge la kaunti hiyo kushindwa kuwajibika katika kazi yao ya kuchunguza jinsi fedha zinavyotumika katika bunge hilo. Kulingana na stakabadhi zinazodaiwa kuwa ushahidi unaonyesha jinsi ubaradhifu unavyoendelezwa kati ya karani wa bunge John Mosongo ashirikiana na wakilishi wadi katika hilo bunge, lakini huku tunaona kuwa wanaharakati wao wanadai kuwa hawana imani na bunge hilo kwa mambo ya uwazi na uwajibikaji, ndiposa wameamua kwenda kotini kwa niaba ya wakazi wa kaunti ya Bungoma. Hivi tunaona kuwa vitengo husika ikiwemo tume ya kupambana na ufisadi na ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma kuingililia kati.
Assembly ya Bungoma hatuiamini katika kazi ya oversight. Pengine mheshimiwa apatikane moja ama wawili wenye wanaweza aminika, lakini wengi, mimi kama Mkenya, member wa Civil Society ya Bungoma, siwezi amini hao, kwa sababu mambo mengi haya ambayo tunazungumza na saizi kwa media ni maneno ambayo tumeweza kuongea na baadhi yao tukawaambia jinsi assembly ya Bungoma inavyoendeshwa. Na kama sisi tunaongea nao hivyo, na hao hawawezi enda hata kwa floor of the house. Hata la kusikitisha ni hili. Sheria inasema kila miezi mitatu lazima assembly ya Bungoma iwe na quarterly report katika assembly. Clerk anatakana alete hiyo report, waheshimiwa waangalie assembly yao inaendeshwa namna gani.
Kuanzia wiki hii kwa siku 7 wa impeach clerk wa assembly ya Bungoma Bwana John Mosongo, ndio tutajua ya kwamba assembly watu wa Bungoma wako na representative ambao wanawajali. Iwapo hawawezi kumuondoa clerk kwa ofisi, inamaanisha ya kwamba ufisadi wote ambao umeendelea katika County Assembly ya Bungoma, wao pia ni wahusika wakuu, kwa sababu wao ndio representative wa wananchi. Na sisi kama mashirika ya kijamii tuko tayari kupambana na clerk. Iwapo DPP hatafanya vile sisi tumeuliza, sisi wenyewe tuko na evidence ya kutosha, tutaanzisha public prosecution sisi wenyewe tupeleke Mosongo kotini.
Kusema kwamba Bungoma County Assembly wapigana ufisadi, nataka kukanusha. Ma MCAs wa Bungoma wako imara na tutapambana na ufisadi ikiwa utaletwa mbele yetu. Wakileta kwenye assembly, najua kwamba MCAs wa Bungoma wako imara, tutapambana na tutafanyia watu wetu kazi jinsi ushahidi utakavyoletwa.
We are appealing to Mr. Nurdin Haji and our brother Kinoti of DCIO that take up these matters of Bungoma seriously. We have already done a letter to you, to the office of the DPP. We are doing a letter to the DCIO.
Naam, eneo moja la burudani lililoko katika mtaa wa Zambezi, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, liliteketea katika tukio lisiloeleweka mapema hii leo. Hakuna yoyote aliyeajuriwa kwenye mkasa huo, kwani ardhi iliyojengwa hoteli hiyo imekuwa ikizozaniwa na watu wawili na sasa uchunguzi unaendelea.
We kikumomoka mwikiuma na mathirebu marĩa mothe. Iko yote imetolewa. Hiyo peleka nyumbani, huko hakuna shida. Chenye kimeokolewa kwa sasa hivi tu labda tuseme tu ni zile vitanda unaona pale. Hakuna kitu kingine iliweza kuokolewa. Gari kama hii unaona hapa imechomeka, imeisha mwenyewe. Klabu yenyewe hakuna kitu imeokolewa yoyote. Hakuna, hata wewe mwenyewe ndani umeangalia, umeingia ndani umeona kila kitu imechomeka ikawa jivu. Kazi klabu ilikuwa imefungwa juu kulikuwa na mvurutano kiasi. Sasa ikawa imefungwa, hata milango sasa ni kuvuja, tumevuja ndio mahali zingine watu hawawezi kupenya, ndio kuendelea kuzima moto. Si ati kazi haikuwa inaendelea, kazi ilikuwa imefungwa.
Naam, tukisonga mbele katika kaunti ya Embu, tunaona kuwa wamiliki wa magari ya uchukuzi kutoka kaunti ya Embu wametangaza wataongeza nauli kwa 20% kuanzia tarehe 1 mwezi ujao wa Septemba kufuatia kuongezwa kwa ushuru wa bidhaa za mafuta wa 16%. Aidha, wamesema watabuni mbinu kuhakikisha wateja wao hawataongezwa nauli kiolela kinyume na makubaliano ya shirika la wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma la Embu.
Mafuta inasemekana itaongezwa kabla ya tarehe 1 mwezi ya 9. Ikiongezwa hiyo bei na serikali, watu ya matatu hawatapata chochote. Kwa hivyo, kwa sababu sisi ni professionals na tuko kwa hiyo service, tumeona watu ya Embu lazima mafuta ikiongezewa bei na sisi tuongezee bei kwa 20% for every route. Kwa mfano kutoka Embu kwenda Nairobi hatutaongeza pesa mingi sana. Tulikuwa tunalipisha 300 kwa 14 sita. Tumeongeza sasa tutakuwa tunalipisha 350. Kwa shuttles, hiyo ni ya klasi ya juu, tulikuwa tunalipisha 350. Sasa tutaongeza bei nje 400.
Mafuta labda itarudi chini, sababu tunasikia iko mafuta inachimbwa huko Northeastern, huenda tukawapunguzia bei, sababu hata sisi tunasikia tu watafinyika, watafinyiliwa, lakini we have no alternative.
Baadhi ya viongozi kutoka Pokot wamekosoa vikali kura ya maoni ya shirika la IPSOS na kuhoji lengo kuu la kura hiyo ilikuwa ni lipi haswa kutokana na jinsi ilivyoangazia swala la ufisadi. Wakiongozwa na gavana wa Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo pamoja na seneta wa eneo hilo Samuel Poghisio, viongozi hao walishangazwa na jinsi orodha iliyokisiwa ni ya wafisadi ilivyotolewa. Sasa wanataka shirika hilo lichunguzwe.
Mheshimiwa Ruto ni corruption ya juu kufuatana, anafuatwa na mtu anaitwa Waiguru ati the most corrupt mtu ambaye ana ufisadi mingi sana ni Mheshimiwa William Ruto na huyu gavana anaitwa Waiguru. Na watu wamekasirika sana kwa sababu ya timing ya hiyo vitu, ama namna gani? Yaani saa hii mtu akija hapa aseme Boishe ndio corrupt, na mnajua kwamba hiyo saa ingine inaweza kuwa siasa ama namna gani wa jamaa? Yeah. Kwa hivyo tunasema mambo kama hii ambayo ni opinion ya watu, opinion should not be treated like news.
Naam, tukisonga mbele tunaona kuwa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT William Sossion amesema chama hicho hakijafuatilia mbali mgomo wa walimu uliopangwa. Amesema iwapo mgomo huo utafutiliwa mbali, walimu wataelezewa kufuatia njia zinazofaa. Aliyesema haya akiwa Bondo wakati wa sherehe za kumkaribisha katibu wa kaunti ya Siaya Gilbert Ndolo.
An employer can only negotiate labor issues with a trade union, not any other group. Na hii mambo ya kuitana kesha, kepsha, to discuss labor issues that we have registered dispute Is an art of divide and rule. Hiyo hatutakubali. Kwa hivyo tunawaomba walimu kila mahali walipo katika Jamhuri ya Kenya, mutege masikio, tunaweza piga vilimbi kila wakati na tuwaambie vile mtafanya. Sawa sawa, mnatuunga mkono? By show of hands nione wale wako tayari. Tutapiga anytime. We don't need to write any notice to the Teacher Service Commission. Constitution provision section 41 gives us a right to join, to organize and even participate in strike action. Lakini kulingana na statement ya president tumesema tuendelee mpaka tarehe 30.
Naam, kamishna wa kaunti ya Narok George Natembeya amewaagiza machifu wote kunakili kila mtoto wa kike katika eneo hilo kila baada ya majuma mawili kutoka shule zote ili kukabiliana na tatizo la kuacha shule ambalo limekuwa likishuhudiwa kwa muda. Natembeya aliyasema haya wakati wa mkutano wa kuhubiri amnai miongoni mwa jamii katika eneo la Narok Kaskazini.
Sasa nakubali sasa kusikilizana. Mawaidha. Unaona? Makofi ya waheshimiwa. Kila wiki unalia na mwalimu wa shule ambayo yuko karibu na wewe, anakupatia every 2 weeks, anakupatia ripoti ya watoto ambao kwa darasa. Kama mtoto amepotea wiki moja, sisi wote tutafunga kazi yetu kutafuta mtoto wako pande gani. Hapana ngojea mpaka apotee, time imeisha, mkienda kupata hiyo mtoto ameharibiwa, ameweka mimba. Hata ukifunga hii mtu ameweka mimba, mtoto ameharibika bado. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba mtoto akipotea, mzazi lazima ajue mtoto kwa pande gani. Na wewe kitu itakuwa jukumu lako kupeana our returns. Fortnightly, every 2 weeks ni return. Kila shule watoto wako sawa sawa. Walikuwa 45 na bado ni 45. Kama ni 44, hii 45 alienda wapi? Lazima tutafute. Sisi tunataka tuwe kitu kimoja, tuongee na sauti moja ili serikali ipate nafasi ya kusaidia watu wa Olposimoru. Serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti. Wakati mnapigana hakuna rasilimali inakuja hapa. Inakuwa ni pesa yote tafuta mafuta kwenda kimbia Olposimoru, watu wamefanya hivi, enda watu wamefanya hivi, hawa watu ni kama hawaelewi nini kinaendelea.
Kunani Githurai, kwani wanabiashara katika mtaa wa Githurai wamelalamikia hatua ya serikali ya kuondoa kwenye soko lililoko katika barabara kuu ya Thika. Wanabiashara hao walifunga barabara hiyo yenye shughuli nyingi wakipinga vikali kuondolewa kwao, kwani ilimlazimu mbunge wa eneo hilo Simon King'ara kuingililia kati ili kutuliza hali. Aidha, ameahidi kutoa suluhu kuhusiana na swala hilo.
Githurai na kufanya kazi. Kuna mambo mawili yamefuatana na ndio sababu mkaona shida ikitokea. Nyinyi mko hapa. Si mara moja na si mara mbili mumesimamisha kiongozi wa nchi Uhuru Kenyatta hapa watengeneze soko. Ndio hiyo. Na wakati wa kutengeneza soko umefika.
Naam, tukisonga mbele katika maeneo ya magharibi ambayo inajulikana sana katika shughuli ya ukulima, tunaona kuwa kwenye taarifa kutoka huko inasema kuwa tunafahamu midundo ya ngoma ya Isukuti kuwa kibwagizo kikuu kwenye sherehe za jamii ya Waluhya. Willy Lusige ambaye ni mwanahabari wetu anayo ripoti kuhusu kikundi kimoja cha Isukuti ambacho kimetambuliwa na Umoja wa Taifa, na ipo hofu kwamba kikundi hicho kikipotea basi ndio mwisho wa Isukuti. Tusikize.
Ni ngoma ya Isukuti inayochezwa na jamii ya Isukha na ile ya Idakho, koo za jumuiya ya Waluhya. Ngoma ya kitamaduni ambayo ilipata jina lake la Isukuti kutokana na mseto wake wa nyimbo na kupigwa kwa ngoma, na inachezwa kwa kasi na wachezaji wachanga, wacheshi, wenye makeke na ari ya kupigiwa mfano. Hujitokeza katika matukio muhimu ya maisha ikiwemo mashindano ya vita vya fahali na hutumiwa kuburudisha katika hafla mbalimbali za umma na binafsi.
Nilikutana nao wacheza ngoma wa Emachina, kikundi maarufu na cha kipekee kilichosalia cha ngoma ya Isukuti, wakifanya mazoezi kando ya jiwe maarufu linalolia eneo la Kakamega.
Hiki kikundi kilianza mwaka wa 94. Tulianza watu wachache, watu 8. Hadi kufikia sasa hivi tuko watu 30.
Isukuti imekuwa kitu ya maana. Kwanza hata ilifanya nikaacha shule. My brother alikuwa analeta homecoming yake, alikuwa MCA by then. Alialika hao wenzangu. Sasa kuna wakati walinipea mahindi niende kusiaga, nikaacha huko. Nikaifika kabisa nikaenda.
Pana kiongozi wa ngoma hii wakiimba nyimbo zenye kupitisha habari fulani mahususi kwa jamii. La kushangaza ni kuwa wanangoma wa kikundi hiki wamebaki maskini licha ya kuporomosha burudani katika hafla za humo nchini na kuwatumbuiza marais na kutumbuiza pia kimataifa.
Kwetu hapa Kenya tumetembea yote. Tumetembea yote Kenya mzima na tumevuka Uganda, tumekuwa Algiers, Algeria, tumeenda Ufaransa na pia Marekani.
Niko na familia ya watoto wawili na most ni hapa tunapata kitu kidogo.
Nyingi ya hafla walizohudhuria wameporwa malipo na jasho lao, huku serikali ikiendelea kuwatelekeza na kuwapa ahadi hewa zisizotimia kuwa watapata msaada wa kulinda utamaduni huu unaodidimia kwa kasi.
Kama rais mstaafu Moi alikuwa anaendelea kutoka, tulianza na huyo, tulikuwa tunamwimbia. Hakutoa ahadi sana, lakini kwa sababu hatukufikia karibu karibu kama vile tuliimba wakati wa Kibaki. Tumeenda kwa sherehe za Kibaki nyingi Kenya mzima, wakati anaenda mahali popote tunapelekwa huko, na alikuwa na haja sana tuhudumiwe. Kama Algiers, Algeria wakati wa 2009, wakati tulienda huko watu 10 wa hiki kikundi tulitoka huko na hakuna hata shilingi tulipewa. Wycliffe Ambetsa Oparanya wa Kakamega County anatupenda na anapenda utamaduni wetu.
Tukifuatilia tuulize, shilingi 10 yetu hii mbona mnatupea 5? Wapi 5? Sasa hapo tulianza kuchukiwa na wakubwa wa ofisi yetu ya utamaduni hapa hii kaunti ya Kakamega.
Kando na kupokea watalii wanaotaka kujifunza Isukuti, kikundi hiki sasa kimeamua kuzuru shule mbalimbali kutoa mafunzo ili kuzuia kupotea kwa utamaduni huu.
Kwa wakati huu tunaendelea kufundisha watoto wachanga wa shule hizi, shule za primary, tunafuatilia hata shule za upili na hata colleges tunafundisha.
Hii ni baada ya shirika la Umoja wa Mataifa katika siku ya utamaduni duniani kuorodhesha ngoma ya Isukuti kama mojawapo ya tamaduni tatu duniani zilizo katika hatari ya kupotea au kuharibiwa, kando na kuwa vivutio muhimu vya utalii.
Hivi karibuni ndio tumekuwa recognized na UNESCO, na sio recognized, iko Isukuti iko listed.
Tamaduni mbili zilizoorodheshwa pamoja na ngoma ya Isukuti na Umoja wa Mataifa kuwa katika hatari ya kudidimia ni hafla ya kumuosha mtoto katika jamii ya Lango nchini Uganda na utamaduni wa kusafisha mdomo katika kundi la Mapoyo nchini Venezuela.
Sasa ikipotea basi tutakuwa tumepoteza utamaduni wetu mkubwa.
Ngoma ya Isukuti ni ngoma ya kipekee iliyobakia katika jamii ya eneo la Magharibi ambayo imekuwa kwa siku nyingi ikitumiwa kupasisha utamaduni, lakini sasa ipo katika hatari ya kudidimia kutokana na changamoto za kifedha pamoja na utamaduni. Willy Lusige nikiripotia KTN News katika eneo la Ilesi, kaunti ya Kakamega.
Naam, tukisonga mbele tunaona kuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho amemtembelea rais mstaafu Daniel Arap Moi nyumbani kwake Kabarak. Wakati wa kikao hicho, viongozi hao wawili waliweza kuzungumza masuala kadhaa ya taifa ambayo ni pamoja na kudumisha umoja na utangamano. Joho alikaribishwa na seneta wa Baringo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi, katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat na mbunge wa Tiaty William Kamket na mbunge Mobian Silas Tiren. Baadhi ya wabunge kutoka Pwani walioandamana na gavana Joho ni pamoja na Mishi Mboko, Zuleka Hassan, Ken Chonga na Abdikadir Osman.
How are you? Good to asante sana. Karibuni. Nimefurahi sana. Thank you so much.
Delighted to see you. You are welcome nyumbani.
Thank you so much, sir. Thank you. Asante sana.
Karibu, karibu ko.
Asante.
Yeah.
Hey, oh yes, I know, I know. Everybody that has visited Mzee.
Yeah.
Beneficiaries wa Jogoo. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Asante sana. So we need to touch base soon. Thank you, bro.
Thank you for coming.
Asante, we'll see you tomorrow.
God bless you.
All right, thank you so much.
Thank you so much.
Mheshimiwa, twende.
Naam, wadau katika sekta ya afya wanahimiza serikali kuu na zile za kaunti kujumuisha kwenye huduma ya afya ya kimsingi magonjwa yasiyoambukizwa. Akizungumza katika chuo cha wafanyikazi cha Tom Mboya mjini Kisumu katika kongamano la kisayansi lililokamilika hii leo, Profesa Dan Kaseje kutoka taasisi ya uchunguzi wa afya ya jamii amesema kuwa mojawapo ya mapendekezo ya kongamano hilo ni kujumuishwa kwa wagonjwa haya kama vile shinikizo la damu miongoni mwa magonjwa mengine yaliyodhaniwa kuwa ni ya watu matajiri.
Issues such as hypertension and diabetes were considered diseases of the rich, and the poor never had them. But things have changed because even the poor now eat a kind of diet that predisposes them to non-communicable diseases. This conference is proposing that this must be included in the essential care package. We need to have a two-pronged approach so that we enhance the capacity of the health system to take care of those who are already suffering, but also put a major effort in changing people's habits, because non-communicable diseases are diseases of lifestyle.
From the labor perspective, we are looking at that decent working environment where there is provision of adequate training, provision of equipment to be able to implement.
Na mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende sasa huko Mlima Kenya ambapo mwanahabari wetu Raquel Muigai anayo taarifa ya kutunza chemichemi ya maji ya eneo hilo.
Mto Tana unategemea pakubwa chemichemi ya maji kutoka Mlima Kenya. Ni mojawapo ya chemichemi za maji zinazotegemewa nchini kama vile Aberdares. Maji ya mito yenye mkondo kutoka mlima huu yana manufaa zaidi kwa wenyeji. Hata hivyo, matukio ya hivi majuzi yametishia ufanisi wa chemichemi hii.
And today I've ordered WARMA, those responsible in apportionment and management of resources, to suspend all legal and illegal permits so that we can do audit, we can go back to assess the eligibility, the qualification.
Mito ya Sagana na Thegu ikiwa ndio mito iliyoathirika zaidi na uharibifu huo.
I have information that there are at least 75 intakes on this river and 45 intakes on Thegu River, which is disproportionate to the river flow.
Matembezi kwenye msitu unaonyesha fika vile ukiukaji wa sheria umeshamiri. Ni baadhi ya mitaro ambayo imeonekana msituni, maji ya mto halisi yakielekezwa hapa hadi kwenye mashamba. Mito kama vile Sagana ikisalia bila maji na mawe kujitokeza.
Several farms that are under cultivation, and they have diverted a lot of water using furrow into their farms for irrigation.
Uharibifu wa misitu na chemichemi za maji humu nchini si swala geni. Kidole cha lawama hata hivyo kikielekezwa kwa mfumo wa PELIS au shamba system. Zaidi ya mashirika manne yamepewa majukumu ya kuhifadhi na kulinda chemichemi za maji nchini. Usimamizi wa rasilimali za maji, yani Water Resource Management, shirika la chemichemi za maji au kipenda Kenya Water Towers Agency, huduma ya misitu nchini na shirika la wanyamapori nchini KWS. La zaidi ni kuwa kuwepo kwa mfumo wa PELIS au shamba system ulielekea kwa uzinduzi wa muungano wa jamii kwenye msitu CFA ambao pia wana jukumu. Lakini kuwepo kwa mashirika haya yenye majukumu sawa umetengeza njia ya lawama kulimbikiziwa yoyote.
Ni wale watu responsible wanaitwa LUA, River Users Association. Hao watu ndio wameanguka, hawafanyi kazi yao mzuri, kwa maana hao ndio wanajua vile maji hupeanwa, hao ndio huangalia kila kitu.
Hiyo sisi tunaripoti kwa Waruma ya kwamba huyu mtu amekataa, tusaidiwe, na huwa tunafanya namna hiyo kila wakati. Huwa anakuja wakati mwingine wanakuja wanauliza ni kwa nini wanafanya hiyo maneno, lakini hata hawa ukiwaambia sasa wanasema atafanya, lakini ukiondoka kuna kitu nafanya.
Kudhibiti utumizi wa maji kutoka chemichemi za maji nchini kuna changamoto zake, ikisemekana kuwa wapo watu wenye ushawishi wanaolemaza hatua zilizopo.
Hakuna hatua inachukuliwa, tunaambiwa tu itachukuliwa, itachukuliwa, na hakuna hata siku moja wameambiwa wafunge hizo intakes. Wakati watu wengine wanakuwa regulated na maji, wa communities zinakuwa regulated, yao haikui regulated.
Marufuku ya waziri wa maji kuhusiana na leseni hizo inajiri miezi michache tu baada ya waziri wa mazingira Keriako Tobiko kuongeza miezi ya kupigwa marufuku kwa ukataji miti nchini. Ndiyo taswira ya baadhi ya mito inayotiririka kutoka Mlima Kenya. Hapa niliposimama ikiwa ndio mto Sagana. Miezi michache iliyopita ulikuwa umefurika, lakini iwapo hali itasalia vile ilivyo, huenda mto Sagana ukasalia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Raquel Muigai, KTN News, katika kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, nitakuwa nachukua pumziko fupi tu, ila nakwambia usiende mbali, kwani tumekuandalia mengi ndani ya Mbiu Wikendi, kwa sababu tunasema nini? Raha yetu sisi ni kukuona wewe mtazamaji umeweza kupata shibe kabambe ya habari.